Bwana Yesu asifiwe, watakatifu. Ni mimi Mama Sins wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Naomba nijibu swali zuri sana limeulizwa na mpendwa ambaye familia yao kwa kweli wamepata neema kubwa ambayo familia nyingi hawana dunia hii ya leo. Waliuliza swali kwa maana wanataka waanze ibada za familia. Nilisikia mtumishi wa Mungu mmoja Tanzania, naye aliongozwa vizuri, neema ya Mungu ilikuwa juu yake, akawa anawapa moyo, anawashauri waumini wake wawe na ibada za nyumbani kila siku. Na tena zaidi ya hapo wawe na ibada alafu watenge sadaka kila siku kwa ile ibada. Hivyo ndivyo jinsi mtu utatunza nyumba yako vizuri, uwepo wa Bwana, utakaribisha uwepo wa Bwana kwenye maisha ya watu wa nyumba yako na maisha yako. Wamama tushauri waume zetu, wao kama makuhani wa nyumba zetu, tushauri tuwe na ibada za nyumbani za familia. Zina nguvu sana, zina baraka nyingi, zina ulinzi mwingi, zina mambo makubwa na mazito na mazuri. Ni jinsi ya kutayarisha watu wa nyumba yako. Unyakuo unaweza ukatokea sekunde yoyote. Hiyo ni unafanya nyumba yako inakuwa na ulinzi mgumu mzito ambao shetani hawezi kucheza na watu wa nyumba yako kabisa. Na mambo yenu hapa duniani ya kutimiza mapenzi ya Mungu kwa maisha yenu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ninaomba tu nitoe ushauri ambao nimempatia. Sio kwamba ushauri ni mkamilifu 100%, kwa maana ibada inabidi ziongozwe na Roho Mtakatifu. Na ushauri nitakaotoa sio kwamba ndio kila siku iwe hivyo, kwa sababu kuna siku zingine Roho Mtakatifu anaweza akabadilisha ratiba kabisa kabisa kabisa, sawa sana mapenzi yake. Nikamshauri kwamba ni vizuri mtu yote hata kama anafanya ibada yake binafsi au ya familia, ni vizuri kuanza na toba. Tafuta maandiko ya kusimamia ya kufanya toba. Kama hufahamu hayo maandiko, tafuta video kwenye channel hii ya Jesus Reigns Restoration Ministry, andika maombi ya toba au toba. Utaona kuna video tulisema maandiko ya kutumia na jinsi ya kutubu. Huo ni mfano tu. Mimi ni mwanadamu, ninatoa kile kidogo nilicho nacho kumsaidia mtu apate cha kuanzia na yeye asonge mbele, ashike moto, aende viwango vya juu vya juu na vya juu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kuanza na toba. Kisha maliza kuanza na toba, tena wao wamefanya vizuri, waliongea kwanza kama familia, kwa sababu kuna watoto wadogo waelewe kwamba inabidi nidhamu, inabidi kutulia, inabidi kuwa kwa muda, yani mtu asichelewe. Ni vizuri kuheshimu ule muda wa Mungu. Nikamwelewesha kwamba wanapoanza na toba, ina maana kila kinachofuatia baada ya hapo kitakuwa kina kibali zaidi mbele za Bwana kuliko wakianza tu kwa mfano na kusifu hawajatubu, waanze kuabudu hawajatubu, waanze kuleta maombi yao hawajatubu, au waanze na kuhubiri hawajatubu, kushirikiana neno. Kwa hiyo toba, baada ya toba sasa wanaweza wakaingia wakaimba wimbo wa kusifu, wimbo wa kuabudu, kama ni moja au ni mbili, kutokana na muda waliopo nao, kutokana na Roho Mtakatifu naye atakapowashukia. Nikamwambia Mungu hukaa ndani ya sifa, hasa sifa za watakatifu. Aliyetubu ametakaswa. Mungu atashuka pale na malaika wake kusikiliza zile sifa na ibada, kwa maana ni mahali ambapo pa watu wametakaswa, wamejitakasa, wamejiweka wakfu, wametubu. Shetani hana mamlaka ya kukaa pale kwanza kuzuia maombi zao kwa Bwana, wala kukaa kuzagazaga pale. Uwepo wa Bwana utashuka. Kwa hiyo baada ya kusifu na kuabudu kwa nyimbo, usijali kwamba oh, mimi sijui kuimba vizuri. Wewe imba kwa sauti uliyopewa na Bwana. Sifu na kuabudu. Ukimaliza, omba kumsifu Bwana kwa maombi. Mshukuru Bwana kwa maombi. Mshukuru hata siku hiyo imefika salama. Familia yenu hakuna aliyeko hospitali, hakuna aliyepata ajali, mna akili timamu. Hata kama kuna mgonjwa, mgonjwa basi yuko mzima, angalau bado anapumua. Unamshukuru Mungu, tafuta yale ya kumshukuru Mungu. Hapo usifanye haraka, tafuta ya kumshukuru Mungu vya kutosha, hata ukiomba maombi yako binafsi. Baada ya hapo sasa mnaweza mkaleta neno au mkaleta mahitaji vile Mungu, Roho wa Mungu atakapowapa amani.
Nikamwambia kwenye kipande cha neno wanaweza wakapanga kila siku kuna mtu atatoa neno, lakini nikamwambia tulivyojifunza sisi wakati tunalea watoto yatima, kila mtoto apewe andiko, nafasi, achague andiko moja, alisome, aseme alivyolielewa. Hiyo ni njia nzuri ya kusaidia pia watoto kujua neno. Na hilo andiko anaweza akasema akachagua mojawapo katika wiki ile, andiko la kukariri, kila mtoto awe na la kwake. Anaweza akasoma, akimaliza kusoma, hata kama hajui kusoma. Kuna watoto, sisi kuna mtoto alikuwa ana miaka 4 katika nyumba tulikuwa tunatunza watoto yatima. Alikuwa na miaka 4, hajajua kusoma vizuri. Lakini kutokana na kusikia yale maandiko kila siku, alikuwa na uwezo wa kuongoza ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho kufuata maandiko. Yule mtoto ana kipaji kwa sababu alikujaga akarushwa darasa. Alivyoanza la kwanza alirushagwa darasa. Ana kipaji hicho tu. Kwa hiyo baada ya wale watoto, kila mtoto aseme andiko lake. Watu wazima pia kila mmoja atoe mstari wake. Hiyo inaondoa ule uvivu au kutulia kwa kibinadamu. Mwili huu unatakaga kutushusha chini. Mtu asiseme mimi leo sina zamu ya kuhubiri, kwa hiyo sina haja ya kuchimba maandiko. Kila mtu ajue katika masomo yake, kila siku mtu aambiwe anatakiwa asome maandiko kila siku, hata kama ni andiko moja, hata kama ni sura moja au mstari nani, peji moja, achague aseme mimi mstari wangu ni huu, nimeelewa hivi na hivi. Kwa sababu tukisoma tunaambiwa tuandike mistari, tufanye highlighter nini. Achague katika ile alilosoma. Si ameweka alama? Ina maana lazima asubuhi siku ile atatafuta muda, leo lazima nisome andiko kabla ya ibada. Halafu baada ya hapo yule mtu anayehubiri sasa anaweza kaleta maneno kulingana na muda mliokuwa nao. Kama kuna watoto wadogo watasinzia, basi neno lisiwe refu sana. Hivyo mkimaliza sasa mnaweza mkaombea mahitaji. Kesho yake mnaombea nini? Kuna mtu ana interview, kuna mtu ana mkutano kazini. Mtaweza kuombea vya kawaida, watoto mnawafunika wanaenda shule salama, usiku mnavolala hivyo mnaomba, mkimaliza mnamshukuru Mungu. Hiyo ni mfano wa njia mojawapo ya kuwa na ibada katika familia. Hiyo ni mfano tu. Nilisema mwanzoni kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akawabadilishia ratiba. Yaani unakuta Roho Mtakatifu anasema leo nataka mniabudu tu, ni mfanye maabudu tu leo, au leo mfanye tu shukurani. Anaweza akasema tu hivyo. Ni Roho Mtakatifu yeye atawaongoza kwa jinsi yule ambaye kati yenu amejazwa na Roho Mtakatifu na anaongozwa. Sasa mimi nasikia leo tufanye hivi, nasikia leo tufanye hivi. Na kweli mkitii vile, mtaona uwepo wa Bwana unashuka kwa nguvu sana na kwa bidii sana. Mpendwa, ufalme wa Mungu unapambaniwa. Kupokea wokovu ni bure, lakini kuingia mbinguni ni kuhakikishie sio bure. Ukikaa umekunja mikono, nikikaa na mimi nikakunja mikono. Kama mimi wakati namjibu swali, nilisikia tu sauti ndani yangu inaniambia, tengeneza video, tengeneza ujumbe, itasaidia mtu. Mimi kazi yangu ni kutii. Hata kama ni mtu mmoja atasaidika. Nitatii kwa sababu kuna mtu anaweza akahitaji mwongozo huo. Ufalme wa mbinguni nilikuwa nasema unapambaniwa. Na ni wale tu wanaopambana wakashinda ndio wataweza, haleluya, kuingia, wataweza kufanikiwa. Andiko hili utalikuta katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ni ya 11, utakuta kwenye mstari hapo wa 12, nitasoma katika jina la Bwana. Inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Mpendwa, sikwambii kwamba kufanya ibada za familia au za mtu binafsi ni rahisi. Sio rahisi ukiwa katika huu mwili na katika dunia hii ya leo, ila kuna thawabu kubwa sana. Utahesabika katika washindi, utahesabika katika wanaojitayarisha kwa ajili ya unyakuo, katika walio wanaojitakasa, wanatunza magwanda yao masafi yawe meupe, wanaojaza mafuta. Hiyo ndio jinsi ya kujaza mafuta kwenye taa yako, ukijitayarisha kwa ajili ya Bwana harusi atakaporudi. Tafuta muda unaokufaa. Ni vizuri ukijitahidi kutunza muda ule ule, kwa sababu kuna malaika Huwa anajua kutunza appointment. Saa ile anakuwa yuko pale, anarekodi alikuwepo. Alikija na majibu ya maombi yako, anakukuta wapi na saa ngapi. Unakuta wengi tunajitahidi kuwa na saa za kuomba asubuhi na usiku, alafu hapa katikati tunafanya kujazia, lakini zile saa za asubuhi na usiku hatuchezi nazo. Tunajitahidi na tukitokea labda tumepitiwa na kitu, tunatubu sana. Tunatubu sana, kwa sababu saa zile ndizo ambapo una appointment na Bwana. Bwana anakuja anakusikiliza. Bwana anakuja anatuma malaika na majibu yako ya maombi yako. Bwana anakuja analeta neema zake na uwepo wake. Kwa hiyo usichoke, pambana. Tena kuna andiko linafanana na hilo kwenye Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari ni wa 13. Tasoma katika jina la Bwana. Inasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kuna kuvumilia, kuna kupambana. Hivyo usichoke, usikubali kitu kikupe sababu mwili huu ukushinde. Mwili huu unaishia kuchomwa moto tu. Mwili huu saa zote una hatari ya kutusababisha sisi kuingia kwenye moto wa jehanamu tu. Pambana na huo mwili, usikukoseshe kumpendeza Mungu, usikukoseshe kupata kibali cha Bwana. Pambana ukawe katika washindi. Haleluya. Na andiko lingine ninakumbushwa litamsaidia mtu ni Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ni wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ni wa 12. Tasoma katika jina la Bwana. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Mpendwa, kuna kushinda. Ashindaye ina maana katika kushinda ina maana kuna kupambana, kuna vita. Takushuhudia ushuhuda mfupi. Kuna watumishi wa Mungu huku Marekani na nipo nao karibu sana. Naweza nikasema huyo ni baba yangu wa kiroho kikweli, kutokana na malezi ambayo anatupatia katika huduma. Ni wana umri umepanda miaka karibu 70, na ninakuhakikishia wana mkutano wa maombi ya kwenye simu saa 11:30 asubuhi mpaka 12:30, Jumatatu mpaka Jumamosi. Hakuna siku wanakosa. Yule mtumishi wa Mungu akiwa safarini, yani wanaendesha, anaendaka kuendesha kwa sababu ana makanisa, ana matawi ya makanisa mikoa ya jirani huko Marekani. Utamsikia aidha kama kuna mtu anamwombea hospitali au yuko kwenye huduma, mke wake ataingia. Unakuta wako wote wawili. Na cha kunibariki ni hiki, ana wajukuu wako shule ya msingi, wale unawasikia sauti zao wako mle Jumatatu mpaka Ijumamosi. Hivyo mpendwa, huwa nawaombea sana na huwa nawabariki sana na huwa namshukuru Mungu kwa ajili yao. Maombi yao huwa ni saa 11:30 asubuhi lisali moja, na usiku saa 1:30 lisali moja. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 usiku. Mpendwa, huwa namshukuru Mungu kwa ajili yao. Nasema Mungu, iwapo hawa wazee wa miaka 70 wanakupenda namna hii, sisi wengine tuna sababu gani? Ndicho maana kuingia mbinguni, mtu asikudanganye, sio automatic, sio mteremko, sio tu kwa yule anayekaa anatoa sababu za kuendekeza huu mwili asimpendeze Mungu, asimkaribie Mungu, asimtafute Mungu. Kwa hiyo mimi anasema yoyote mwenye pumzi ya uhai, mtafute Mungu kwa bidii yote. Amesema mkinitafuta mtaniona. Mtafute Mungu. Unapomtafuta Mungu, Matatizo mengine madogo madogo haya ya kifamilia, ya maisha, unakuta Mungu anayasawazisha tu mwenyewe bila hata kuingia maombi ya nguvu. Nguvu yako utaitunza kwa ajili ya unaiwekea maombi yako yale mambo mazito, kwa sababu kila wiki lazima mpendwa ufunge na kuomba. Ni kitu ni cha lazima siku hizi za mwisho, ni cha lazima. Hujui kufunga na kuomba, huwezi kufunga na kuomba. Tumia linki hapo chini, tutaongea, nitakusaidia. Ila usikubali. Wengi wanakunywa dawa, wana matatizo ya afya. Kuna jinsi unaweza ukafunga na ukaomba bado. Kwa hiyo mpendwa, mbarikiwe. Nisifanye ujumbe mrefu sana kupita kiasi. Nilikuwa tu nimesukumwa ndani yangu nitoe huu ujumbe, na nikaona nitii. Nikaacha shughuli yote ninayofanya, nikasema acha tu nitii, nisicheleweshe. Bwana akiniambia kitu sipendagi kuchelewa. Kwa hiyo mbarikiwe na tuendelee kumtafuta Bwana kwa bidii yote. Asante sana. Amen.